Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amefanya mabadiliko madogo kwa makamanda wa polisi ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Katika mabadiliko hayo, naibu kamishna wa polisi Lucas Mkondya amehamishwa kutoka kuwa kaimu kamishna wa fedha na logistic makao makuu ya polisi Dodoma kuwa mkuu wa usalama barabarani nchini, na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Rufiji Onesmo Lyanga amehamishwa kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kuchukua nafasi ya kamanda Giles Muroto ambaye anastaafu. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ramadhan Ng'anzi amehamishwa kutoka kuwa boharia mkuu kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, huku kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mwamini Rwantale akihamishwa kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam ambako alikuwa mkuu wa utawala na management ya rasilimali watu kwenda kuwa kamanda wa polisi kikosi cha Tazara. IGP Sirro pia amemhamisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne kwenda kuwa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam kuchukua nafasi iliyoachwa na kamishna wa polisi Camillus Wambura. Kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Chembera yeye amehamishwa kutoka makao makuu ya upelelezi Dodoma kwenda makao makuu ya polisi Zanzibar kuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai Zanzibar kuchukua nafasi ya kamishna wa polisi Hamad Hamis Hamad. Naye kamishna msaidizi wa polisi Stella Richard amehamishwa kutoka kuwa kamanda wa kikosi cha polisi Tazara kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Hayo ni mabadiliko madogo yaliyofanywa na IGP Sirro kwa baadhi ya makamanda. Naendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.